Nyamaze mpaka subiri nikwambie mpaka cha kuonyesha mimi kuingia kwa sababu ungenifungulia tu saloni yangu kubwa ndio maana nikakubali.
Mimi nani anayepiga simu usiku? Wewe.
Ah, no, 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 no.
Kwa hiyo mimi nitakutongoza wewe. Kwa hiyo mimi nikubali tuonekane malaya mbele za watu eh?
Sasa si unyamaze, kwani kuna shida gani sisi tukikutana huko mbele ya safari wewe unasingua bwana.
Siwezi kunyamaza kaka. Subiri tunaanza kwa kunyamaza.
E bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bana, inahitaji support yenu.
Kuuliza kwamba wewe unaenda wapi siku zote. Na mbona kwenu ni amani sana. Dada karibu. Bye, usiogope. Pita tu hapa hivi, njoo kae bwana. Kaa hapa. Usiogope bwana, wewe relax, kaa. Kameraman hapa unatupata wote fresh.
Huyo hapo malaya.
Ah.
Mwenye mimba yako huyo hapo. Unaweza kuongea chochote hapo? Unaweza kuongopa chochote hapo? Ongea sasa hapo. Mbona unikalia kichwa, si uongee sasa?
Ah ah, no, subiri, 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 mama.
Huyu nani yako? Si unajua kuongea sasa muda ule usikashafika huyo hapa.
Mama kubwa. Ngo, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Ah, dada, samahani dadangu. Samahani kwa sababu unajua ulikuwa na shughuli zako nyumbani, au sio? Lakini tuko na situation. Umeona? Tuko na situation hapa kidogo, mimi peke yangu nimeshindwa kuimaliza, ndio maana nikaomba wewe ufanye nini? Ufike. Umeona? Mimi nafikiri hawa watu wawili unawafahamu. Si ndio? Unawajua. Huyu hapo unamfahamu vipi huyu dada huyu?
Shoga yangu.
Wewe shoga yake.
Shoga mwenye mume.
Wewe unajua huyu alisema yule ni namba ya matapeli, kwa yule ni tapeli.
Sasa kampigia shoga yako. Anaijua
Wewe wewe ulisema
Ngoja, subiri kwanza, subiri. No, no, subiri.
Kwa mimi ni mjinga mpaka nimpigie huyo?
kwamba wewe ulisema namba ni ya tapeli.
Mimi ni mjinga mpaka nimpigie huyo?
mimi sijui namba yake sasa.
Mimi
Wewe ndio umechukua.
Ndio maana nasemaje jamani, bidada amefika hapa. Bidada amefika. Dadangu, huyu unamfahamu?
Wewe umjui yule.
Namjua.
Unamfahamu vipi yule?
Mwambie jieleze mwenyewe si upo.
Mbona mimi namfahamu hapo unasema
Lakini brother huyu unamfahamu?
mbona jizalisha mwenyewe?
Brother.
Wewe unamfahamu shoga yake yule?
Shoga yake wewe ni shemeji yako, si ndio?
ndio. Wewe namba yake, mimi naomba niulize kitu cha mwisho.
Kwamba sasa
Wewe namba yake ya simu ile.
namba ya huyu dada unayo una?
Si shemeji yangu lazima niwe nayo.
Ulipata wapi?
Sasa mbona ulisema namba ni ya matapeli?
Kwamba ina maana haujawahi kumpa namba.
Sijawahi kumpa namba, umeipata wapi? Mmegawana vipi?
Sasa si nilivyokukosa ndio maana nikamwomba shoga yako, nimuombe namba yake ili mradi
Aha, yani ni kwamba
Awe na mimba.
Nijue kwa
wewe umekuwa na namba ya huyu baada ya huyu kuondoka nyumbani.
ndio.
Na hizo za mimba zimetoka wapi message za mimba?
Wewe wapi?
Wewe kwenye simu zangu zimekuta message za humo mara mwenzio huyo mwenye mimba yako.
Si eti
Kwa hiyo sasa hizo za mimba ina maana ya huyu aliziona
Alikuwa na namba yake kabla mimi sija, yani kabla mimi sijaondoka.
ya huyu kwa sababu aliona message kabla ya namba ulishakuwa nayo eti dadangu. Yani namba huyu uliweza yani hivi alichukua vipi namba yako?
Alikuta aliniomba namba yangu nikampa.
Mlikutana wapi?
Mlikutana wapi?
Mtaani.
Mlikutana mtaani.
Mna muda gani mwenye mahusiano?
Ni muda mrefu kwa mimi kwanza sikujua kama bado anaishi na mke wake kwa sababu aliniambia ameachana na mke wake. Na mimi nikamwamini.
Kwa mimi hatujaachana.
Sasa dadangu, lakini ulikuwa unajua kabisa ni shemeji yako.
Sasa kuna haja gani jamani ya kuongelea yote tungemalizana tu.
Wewe unaleta nini hapa?
Subiri kwanza, subiri, subiri. Ni shemeji yako jamani, shemeji yako.
Tungemaliza tu jamani.
Ndio maana nasemaje?
Sasa
Dada, ulikuwa unajua lakini ni shemeji yako. Sasa huyu si shoga yako?
Ni shoga yangu na nilikuwa najua, lakini alinishawishi akaniambia mimi wameachana naye muda mrefu na alikuwa anaigiza sio mtu wake.
Nawe kwa nini hukuniambia mimi? Nawe kwa nini hukuniambia mimi?
Mpe mic, mpe mic.
Kwa nini hukuniambia?
Ulikuwa umeninunia, singeweza kukwambia.
Niambie nieleze, nakwambia.
Yaani no, yani nataka nijue amekununia kwa sababu gani? Yaani kwa sababu ya hii kitu au alishakununia kabla ya?
Ilitokea tu kuna issue iliongea mpaka tumegombana kidogo.
Kwa hiyo mlishagombana kabla ya kuja hili jambo.
Kwa kama kunichukulia mume. Na mimba juu kwa mbebea.
Kwa hiyo yani mwanetu, hivi imekuwaje mwangu situation mpaka yani ukaamua kutembea na shoga wa yani rafiki wa mke wako imekuwaje? Mwangu tuelezee, yani imekuwa kwa vipi? Hii tulimalize hili jambo mwanangu, mimi nakuomba mwanangu, wewe funguka, tuambie kama imekuwaje basi, kama hivi na hivi maana umeteleza, kama tunaweza kulimaliza tulimalize. Yaani sababu ni nini ambayo ikakufanya uchiti na huyu?
kwani
Ongea, Si ulikataa?
Tufungukie mwanetu. Kuwa mwazi hapo, hii tumalize jambo, kuwa mwazi.
Okay. Okay. Huo ni kweli ni besti wa mke wangu hapo.
Sasa unatakiwa uongee, usije kuanza kuleta mabalaa mengi. Wewe usipokubaliwa kusuluhisha tatizo au sababu
Yaani mwanangu tuambie, yaani tufungukie.
Sasa wewe ndo unayataka, sasa mimi usingeyataka.
Kwamba ilikuwaje, yaani tuambie sababu ni nini ambayo imekupelekea ufanye hivyo. Ulishawishika na kitu gani? Hii mke wako kama anaweza kusamea kusamee. Maana wewe funguka kwa kila kitu kiko wazi tayari. Kwa hiyo funguka ili tulimalize jambo mwanangu.
Kwani eti tuna mahusiano yote mimi? Tuna date eti?
Tungekuwa tuna mahusiano hiyo mimba ingeingiaje?
Umeona? Umeona?
Nasikia kwanza, no. Msipigane, msikia no.
Wewe unajua tusikiliza. Unajua yule sio chizi yule.
Mwanangu msikia. Jambo tunataka liishe. Huyu mwenzako ameshafunguka. Kwa hiyo imekuwaje? Huyu ameshafunguka. Sasa wewe unapoendelea kukataa kataa unafanya mama mtu ashindwe kuamini.
Wewe kwa nini usiongee?
Ni kweli kuna mahusiano naye.
Sasa kwa nini umetembea naye wakati unajua ni shemeji yako?
Na kwani mna mwanzo alikataa?
Kwa nini?
Si mwanzo alikataa mwenyewe mama sio nani?
Yaani kwa nini? Kwa nini umetembea unajua shemeji yako lakini bado umetembea naye, sababu ilikuwa nini?
Kasema tapeli, haya tapeli kaongea.
Kwa sababu alishawishi mwenyewe.
Nani alikushawishi udada?
Huyu mwenyewe ndio.
Alikushawishi na nini?
Alishawishi mwenyewe tu nilikuwa namtaka afu mazingira nikiangalia mke wangu mwenyewe bwana eleweki.
Kwa huyu alikuwa anakutaka.
Ndio.
Msikia. Mazingira nini? Mke wako kafanyaje?
Mke wangu mwenyewe alikuwa eleweki kwa sababu kwenda kazini huko kusuka kwake anarudi usiku, afu tena mimi nakuwa na miss sometime.
Haeleweki na nini?
Kwa hiyo nikaamua lakini rafiki yako ndo kanishawishi mwenyewe, mimi kwa simtaki.
Kwa ukamwonga na kuchiti. Na yeye mwenyewe anasuka vile vile.
Kwa sababu
Subiri kwanza. Yaani wewe mbwa mimi nikutake wewe kwa kitu gani hasa ulichobarikiwa wewe mpaka nikutake?
Bwana
Tena ukome, wewe ndio sio kuja kila siku unanifuata fuata unanipigia misimu. Tena unyamaze mpaka subiri nikwambie mpaka cha kuonyesha mimi kuingia kwa sababu ulinifungulia tu saloni yangu kubwa ndio maana
mimi nani nipigie simu usiku? Wewe sasa
Ah, no, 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 msipigane, no, no, ah, sikia sister, no. Amwacha bwana.
afu
Eh,
Sikia, no, no, dada.
Usingenifungulia saloni mimi singehangaika na wewe.
Na mimi nakusalimia yako
No, msipigane, msipigane.
basi basi basi.
watu wengine vile.
Msipigane, msipigane.
Msipigane basi.
Msipigane, msipigane.
sasa
Kimya basi, wewe ni mwanaume tulia, kaa kimya.
Subiri kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia.
Wewe ukae kimya.
Oe, sogea hapa. Jamani tusipigane ili tupate mwafaka.
Hebu kaa kimya.
Naombeni, subirini, subirini. Saluni imekufungulia.
sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuyasema yote?
Kanifungulia saluni yangu kubwa, saluni pambe mtaa mzima.
Wewe ushaambiwa kaa kimya.
Shoga huyo mkako kila siku anakuja kusifia saluni. Wewe ndio ulinishawishi, usingefungulia saluni ningetembea na wewe. Kwa kitu gani haswa? Hehe.
Mimi usimwamini mwenyewe. Bwana zake ndo amefungulia.
Tazama mimi nachoka.
So mimi.
Mimi nachoka. Kwa kumbe alikushawishi, alikufungulia saluni. Baada ya kukufungulia saluni,
Alinishawishi mimi ningekubali kwa kipi? Mm? Ningekubali kwa kipi?
Alafu mimi anapoongea anapoendelea kuongea mimi ananitia hasira huyu. Si ukweli rafiki yangu.
sasa situation haijaanza.
Mke wangu nisikilize. Nasikia mke wangu, mimi nisamehe.
Ah, situation ishakuwa ngumu.
Umeona, mimi nisamehe. Wewe mwenyewe huu utapeli bwana kama
Ah, no, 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 sikia sasa, no, no, msipigane.
Tabia mbaya.
Msipigane, no.
Eh, bwana.
Sasa hivi tutakuwa tupate mwafaka. Dadangu, naomba ukae. Naomba ukae.
Unahangaika sana.
Mimi ninachokitaka jambo liishe kwa sababu jambo linakuwa haliishi sasa kama ndio hivyo ukisema upaniki unaye inakuwa sio kweli, shansoma.
Unahangaika sana.
Situation tayari ishakuwa wazi. Shaona dadangu, ni kweli hawa wamecheat. Jamaa japo alikuwa hajui umeondoka nyumbani kwa sababu gani. Shansoma ameshajua bwana, ulikuwa hujui wife kwa nini kaondoka.
Sijui kwa sababu gani.
Ameondoka kwa sababu wewe umemcheat na shoga yake, na tena kibaya zaidi alikuwa hajui kama umemfungulia nini saluni.
Sababu
Sasa wewe umeshasikia kila kitu. Mimi sijajua wife ana
na yeye alichokuwa yeye mpaka kufanya yote haya ni kwamba wewe ulikuwa unaondoka uko busy na kazi unashindwa kumjali mumeo. Ndio maana akaondoka.
ni kweli ulikuwa umpi muda.
Hizi hapa alikuwa na kazi.
Eh.
Mimi nikuveshe. Mimi nikutafutie hela. Ukikosa hela unaniambia hiyo kwa yako mfuko kimepanda kimeshuka. Nakupa hela kumwe na kumuonga mwanamke wako.
Sasa unaamua kuniaibisha tena?
Asa usi anauza nguo sijui kale yako sijui na nini.
Mtaji kampa nani?
Wewe mtaji umepewa na mwanamke kwa hiyo. So mbaya yani, huyu ni mkeo, kukupa wewe mtaji si
Mbona mbona
Haina shida.
vibaya.
Sikiliza, sikiliza, haina shida.
tunadhalilishana?
Mimi ndio ninayekuvesha mfanyaje? Haina shida na kuachia. Na wewe endelea na wewe mwanaume. Sawa? Kila kitu kimeisha.
Sasa
Sasa unaenda wapi? Mbona
Naomba
kinaishije?
tujamaliza?
naomba nipite. Mimi nisha endeleeni
Sasa kinaishije?
Mbona tujamaliza?
mkalie mtoto wenu.
Mbona
Jitahidi kumwomba
Nipishe bwana.
sasa? Oh, sasa vipi tena?
mzee unashindwa kumwomba msamaha mkeo, serious unacho unaondoka.
Sasa ujue nini?
Sasa nielewi mbona kama hivyo? Afu huyu ndo aliyotaka huyu. Afu ndio kuna sama kofi wewe. Kwa sababu ndio aliyotaka wewe.
Sawa.
Wewe unazingua bwana.
Nikae kimya, nikae kimya.
Sasa sasa ni tulie basi kwanza.
Sio nakuzalisha ukagima kulikuwa kuna haja gani ya kuongea hapa eh?
Kwa hiyo mimi nimekutongoza wewe.
Kwa hiyo mimi nikubali tu nionekane malaya mbele za watu eh?
Sasa si unyamaze, kwani kuna shida gani? Sisi tukikutana huko mbele ya safari wewe unasingua bwana.
Sijawahi kunyamaza kaka. Kwani siku hizo kwa kunyamaza?
Sasa angalia mtu kaondoka.
Utajua mwenyewe, sio shida zangu.
Na mwaka huo utakula dagaa wewe, nakwambia.
Si najali. Kikubwa na saloni yangu, sina shida mtoto wa mtu. Utajua mwenyewe na maisha yangu.
Saluni yako utaona sasa.
Hehe.
Utaona.
Ati nao mimi baba, upo.
Alokufungulia nani? Alokufungulia hiyo saluni nani?
Na wewe kilanga tuliza au. Kumbe unahudumia mwana mwenyewe, huna maisha, huna mbele wala nyuma, unahudumiwa.
Wewe nitakukomesha nakwambia.
Unakuja kuvimba kwa
Afu usitambe, wewe usitambe.
Wewe. Mbona sasa kama hivi mzee?
Kwa nini?
Vipi?
Amkali, no. Sasa wewe.
Tulia basi.
Usichukulie poa bwana huyu.
Tulia basi.
Mambo gani? Afu anatembea tena. Mimi ndio nilikuwa nakulipia kodi, mimi ndio nakufanyia kila kitu, afu kwanza mwenyewe ulikuwa huna lolote wewe.
Tutakuwa tumalize jamani.
Huyu mzee tutakuwa tumalize mzee, mwambie aondoke tu.
Okay, listen. Nahisi uko subiri kwanza nikwambie. Kiufupi ni kwamba mimba yenyewe sina. Nilikuwa nataka tu hizo pesa nimalizie maisha yangu, mishe zangu huko.
Angalia anapoongea dharau.
Mimi ni
Angalia
Wa, sikia, mwambie aondoke huyu, atakuja kuleta balaa hapa sasa hivi.
Yaani mimi nianze tu kubeba mimba ya mwanaume ambaye hovyo.
Bro, mimi nakuheshimu, mnaweza kavunja vunja
Sina akili.
No, hivyo utakuwa unakosea.
Huyu anazingua.
Hivyo utakuwa unakosea. Wanaume tupo hivyo utakuwa unakosea.
Sawa.
Tulia kama.
Huyu anazingua bwana, angalia anavyotamba mbele za watu.
Wa mzee, mwambie
Sasa sikia, no.
Tumia hiyo hela
Wasije wakakutana kule na yule sasa. Sister, sister, mimi naomba mkikutana kwa msigombane.
Hawezi kukutana bwana.
Naombeni sawa.
Wewe nitamuonyesha mseze aweze kuishi hapa. Wewe unaleta dharau mimi mbele za watu.
Ukikutana yule dada msigombane sawa?
Mwache aende.
Mwache aondoke. Mwache aende. Mwache wani.
Sasa ndugu zangu tunafanyaje? Mwanamke ndo mke wangu ndo kashaondoka hivi.
Hizo mwanangu huyu mwanangu. Unajua hili swali lilikuwa linaisha mwanzoni kabisa kabla udada hajaja. Sasa umeona alivyokuja kuharibu mwanangu.
Huyu sio mkweli.
Mimi toka mwanzo, yani kabla hatujampigia simu ungefunguka mzee. Unajua nini? Ukitaka msaada mwanangu, wewe mwenyewe mwanzoni utakuwa ufunguke. Bwana Zompa sikia. Sasa mimi ni kuna demu kweli nimetembea naye. Iko hivi na hivi na hivi, labda nahisi ndo changamoto. Sasa mimi nitajuaje?
Mimi sikujua kwamba yeye anaweza akawa anajua nani contact za udemu. Na mimi sijui hata saa ngapi, sijui kafungua simu yangu.
Wewe sasa wewe kwa nini umeruhusu mpaka tumempigia? Kwa nini umeruhusu mpaka tumempigia?
Kwa nini umeruhusu mpaka mimi napiga simu?
Mimi niko sijui kama anayo namba yake. Mimi nilikuwa najua labda vimada vingine na saa ngapi tatu. Kumbe huyu bro huyu ana mimba. Alafu anasema
Hapa akasema hana mimba yoyote, alikuwa anataka tupige hela.
Unamgharamikia mtu ambaye yaani anamgharamikia mtu ambaye hata mimba hana.
Ulikuwa unaihudumia? Ulikuwa unaihudumia?
Ndio. Ah. Mimi kila siku natuma tuma 30,000 40,000 nini. Tena siku nyingine ananipigia simu anataka udongo.
Sasa mtu wangu tumbo flat kabisa tena mpaka six pack anazo. Ulikuwa uoni au?
Labda na miezi miwili, miezi mitatu. Yaani bado hajakua.
Mwanangu.
Angwe kama nzuri nacheka kama nzuri.
Ujana, Ujana sio mzuri mzee. Yaani
Sasa mwanangu,
Kaza rafiki yangu. Yaani kaona hapa.
Mwanangu sasa sikia ngombe kitu kimoja.
Udemu ndo kila kitu yani. Huwezi amini.
Huyu hapa.
Ndo kila kitu yani.
Ambaye ni wa kwanza kuja.
Ndo wife wangu huyo.
Wewe unajua mtu kila ndo kila kitu kwenye maisha yako, alafu tena unakuja unamletea mapepe.
Sasa mwanangu unamleteaje mapepe wife mwanangu mpaka anajua.
Mapepe mzee. Alafu wife mzee.
Mpaka ni kichwa kinaniuma yani.
Mzee, kuna watu wanataka hizo bahati mzee. Yaani unapata bahati bado utulie ufanye maendeleo, unahangaika.
Sasa mwanangu, sikia ngombe kitu kimoja. Kwa huyu sasa hivi huyu sijui anaishi wapi udemu. Kwa sababu umesema kwao hayupo.
Yupo yani.
Ila saluni kwake sana pajua.
Sasa mwanangu cha kufanya udemu, sikia, kwa situation ambayo kaondoka nayo hapa udemu. Ina maana tayari amekosewa sana. Yaani hawezi akaelewa kwa urahisi. Cha kufanya mimi, yani udemu tumtafute private, huyu asiwepo. Na mimi nina imani kama kweli mshaoana na nini, inaweza likaisha mwanangu. Yaani usichoke kumwoa. Lakini hivi bado ubichi afu
Hataki hata salamu mwazini wala
no, mimi nitamchana, mimi nitamchana bwana udemu mimba hana sijui hivi na hivi.
Unamtaka wewe mkeo si bado unamhitaji?
Kweli anaweza karudi.
Wewe si mkeo bado unamhitaji? Sisi tutatafuta, tutaongea naye.
Ya, sisi tutamtafuta, tutaongea naye kwa sababu hivi hawezi akaelewa.
Si namba zake tunazo. Ile pale ni hasira. Zile ni hasira tu, ile mwanamke ukimbembeleza anatulia.
Changanya kweli kwa sababu mwanamke mazingira yote anazingatia, flow hii anaondoka namna hii.
Oh, Kwa sisi tutaongea naye mwanangu. Tukishaongea naye nitajaribu tena kumuita tena siku nyingine tujue tunafanyaje mwanangu. Ila mwanangu hapa umezingua, yani toka mwanzoni ungefunguka huku tusingefika. Yaani huyu asingekuja hapa.
Kabisa yani ndugu yangu. Yaani ungebora bora tu ungejizuia,
Yaani
Unajua vimada tu anavyo namba zake kupeka
ungejizuia. Hata vya nini wewe umekosa nini?
Sema nini Laji?
Kila kitu anakupa.
Unasikiaje?
Badilika.
Hapa hakuna cha kufanya mwanangu zaidi ya kumtafuta tena ule demu ili tujue tunafanyaje. Ila mwanangu wewe badilika.
Badilika mzee.
Wangu tuvunje wanangu. Wae. Ili swala jamani, mimi nitamtafuta tena ule dada. Nitakapofanikiwa kumpata, nitakapopata mrejesho nitawaleteni tena. Subscribe. Chao.